Saizi bwana, nipe chumba cha shilingi 50,000. Cha juu. Nataka cha juu kule. Kule ambako kuna nani upepo unakuwa unaupata vizuri kule.
Salama lakini?
Vipi bwana Kidenya?
Shwari.
Kumbe uko hapa bwana?
Mimi niko hapa mwaka wa tatu. Karibu.
Nilikuwa nataka chumba nani kwa ajili ya huyu dada alikuwa dada alikuwa anataka chumba huyu.
Sawa, umetoa 50?
Nimemleta kama mteja yeye.
Ni dada. Okay.
Nilikuwa nataka tuko tunataka baby.
Anataka kupumzika yeye na wageni wake wanatoka Australia.
Sawa, sawa, hii ni hoteli, bar, lakini pia tuna garden kule, kuna apartment za wiki kama una familia.
Tunahitaji chumba kupumzika, huyu hataki
Sawa.
Basi mpatie.
kuonekana onekana na watu. So kama chumba cha
Kila kitu kipo. Ni nyinyi tu mnataka.
Huyu ndio atatumia mwenyewe huko ndani yeye.
Chakula, vinywaji.
Atatumia mwenyewe huko ndani.
So si niko mimi na wewe baby, mbona unanikana vipi?
Sawa. Hivi lile jambo ni mwezi huu eh? Mwisho wa mwezi.
Ndio nilikuwa nimekufuata hapa tujadili.
Umenifuata?
Eh.
Okay. Sawa, tujadili.
Kwa nimekufuata tujadili. Basi msaidie dada chumba, sisi tuongee mambo yetu ya binafsi.
Wewe tuongee tu hapa.
Au mpatie hela, mpatie tu, naomba hiyo hela kwanza.
Tuongee tu hapa hapa kila kitu, mbona kila kitu kiko sawa?
Naomba tu kwanza hiyo. Naomba tu hiyo hela kwanza kidogo.
Tuongee tu. Jana tumemaliza kikao vizuri, kamati zote zimekaa sawa, vinywaji, mimi nilipangwa idara ya chakula. Na mimi upande wangu mimi kila kitu kilikuwa sawa.
Unajua kuna kama samani, kuna kama jambo baya limejitokeza.
Shughuli bado wiki tatu tu.
Ninakuomba wewe unisubirie pale kidogo.
Dada, sogea hapa samani.
Huyu hapa ni familia yetu. Huyu yuko kwenye familia yetu.
Dada.
Kwa hiyo maneno ile nitaombea.
Dada.
Anakuja namsisitizia jambo lake alilokuwa anataka kwenda kulifanya.
Aya, sawa.
Kwa hiyo muombe, mwambie akupe hela yako uondoke kwanza.
Nikimaliza mimi nipo hapa.
Mwambie akupe hiyo hela kwanza.
Kwa nimwambieje sasa?
Wewe mwambie nipe hiyo hela nimegaili kidogo. Samahani, naongea na simu kidogo.
Dada, unakunywa nini?
Naomba hiyo hela baby, amegaidi.
Nimesahau kidogo.
Okay. Alinipa hela lakini.
Nani mwenyekiti? Niko na nani, niko na mjumbe hapa.
Naomba sasa hiyo hela.
Ngoja amalize, ngoja amalize simu.
Niko na mjumbe huyu hapa, ongea naye. Ndio nilikuwa nimekuja kuongea naye hapa ofisini kwake. Ongea na mwenyekiti wa kamati. Amekupa hela yako. Mpatie sasa.
Mzee Kimenya, shikamoo. Sawa mzee wangu, hapa iliyotokea ni kama ajali. Bwana harusi amekuja hapa.
Hela mimi niondoke, nimefika hadi huko afu niondoke bila hela.
Kaja hapa kazini. Alikuwa anataka room. Sasa bora amekupigia, nisikilize basi.
Sio huyu ndo anataka room, mwambie mwenyekiti huyu ndo.
Ni bora yeye ametumia simu yake mwenyewe kukupigia wewe. Sasa mimi nilichofanya niliahidi 70,000, nilishatoa 50. Kwa hiyo mimi huko nifuteni. Kwa sababu bwana harusi anataka kuoa wakati hajajiandaa bado, amekuja hapa na mwanamke mwingine kabisa tofauti na kachukua room hapa. Na mimi anayeolewa ni mtoto wa mjomba wangu, naweza nikakubali vitu kama hivyo? Kwa hiyo cha kufanya kwenye 70,000 niloahidi, mimi nilitoa 50 na chumba hapa katoa 50. Hii 50 mimi sirudishi na ile 20 nilopledge siwezi kuongeza tena. Asante. Asante mwenyekiti. Malipo hapa hapa tu duniani. Ndio maana Mungu kamuumba siafu kichwa kikubwa kuliko huku nyuma. Tunakutana tu mjini hapa. Haya mwenyekiti, asante.
Basi nipe hela yangu niondoke, maana nimetoka huko jua lote limekuja hadi huko.
Jamani.
Mambo yapi?
Karibuni, kuna vinywaji pia. Kuna chakula.
Sasa sikiliza bwana Kidenya. Haya huku yameishia. Mimi nakuomba lazi wewe kama ndugu mwanakamati. Haya yameisha.
Ila mimi nilichochukua hiki ni changu.
Hiyo hela sasa ya yule binti.
Lakini si umenipa wewe?
Ya yule binti mimi.
Na hata mimi wakati wa kutoa mchango nilimpa mke wangu.
Alafu haya yaishie hapa mimi.
Haya kuisha yameisha, mimi nilichotaka tu hela yangu. Yaani sio namchangia mtu ambaye bado anaendelea na uzinzi.
Ase.
Wewe bado ya dunia hujayamaliza.
Mimi
Tuongee ukweli, mwanaume ana tamaa nyingi za mwili na wewe ni mmojawapo. Sikatai, hata mimi nafanya, ila mimi kilichoniuma tu kuchukua hela yangu kwamba mimi nipo kwenye kamati na umekuja kwenye shughuli yangu.
Kidenya, Kidenya. Hivi vitu viko kwenye damu.
Najua viko kwenye damu.
Nashindwa kujizuia, viko kwenye damu.
Najua wewe kwenye damu uko grupu gani?
Oh.
Na mimi oh.
Saidia hata 20 basi.
Yaani kwenye hii grupu letu kwamba hamna mtu anataka kudhulumiwa. Ndio tulichofanana mimi na wewe. Ndio maana tumesema kwenye damu.
Basi sawa, umechukua 50 yako. Yaishie hapa.
Sasa hiyo ni mimi moyo wangu kama friji ligandishi au sina friji kabisa.
Sasa yaishie hapa wewe. Kwani mimi huyu nimekwambia mimi mwanamke wangu?
Umemletea mtu hapa.
Yaani yeye anakuja kuchukua chumba, yeye anataka kupumzika yeye.
Yeye.
Mimi nilijua wewe uko hapa nimekuletea mteja.
Yaani kama dalali.
Kama dalali tu.
Basi mimi nashukuru kwanza, sio kumleta mteja, kurudisha na hela yangu.
Sasa hiyo 50 basi mpe chumba.
Sasa nampaje na mimi mchango wangu kule nani ananirudishia? Yaani wewe unaoa bado wiki tatu, unakuja na mwanamke tena hotelini. Mimi nikirudisha kwenye kamati, watu wote watachukua hela zao.
Huyo shetani sasa. Wewe unamjumlisha shetani na vitu vya ndoa.
Wewe shetani umekutana naye wapi? Mbona mimi sikutanagi naye? Umepanda naye basi moja?
Sio kila kitu shetani, sio kila kitu cha kumwachia Mungu. Mungu ana mizigo mingi ya kubeba.
Kwa hiyo ndoa yangu unataka
Ndoa yako ni wewe mwenyewe. Jinsi ulivyoipalilia, kama uliweka mbolea unamwagia maji, ndoa ni kama mti.
Sasa unafanyaje kazi hoteli na una kifua cha kutunza siri za wateja?
Nani kasema hatunzi?
Sasa unaletaje undugu kwenye kazi?
Mimi nilichosema hapa ni kumwambia mwenyekiti wa kamati kwamba nimeshachukua hela yangu mimi nitoe.
Hapa hapa wewe toa huduma. Kwani wewe hapa ni mwenye kamati au mfanyakazi wa hoteli?
Mfanyakazi wa hoteli.
Fanya kazi ya hoteli, nipe chumba mimi.
Nimefanya kazi ya hoteli, lakini kumbuka mimi ni mwanakamati na anaolewa ni mtoto wa mjomba wangu. Yule ni mtoto wa kike naye ana moyo. Mimi siwezi kumwambia yale ya kiume.
Kwani unavujisha siri za mimi?
Yale ya kiume yameisha hapa hapa mimi na wewe. Mimi nilichotaka tu nimeshapata hii 50 yangu, namshukuru Mungu.
Nige. Mimi hela yangu haiwezi kukaa, huwezi kukaa na hela yangu, huwezi kukaa na hela yangu.
Wewe hela imekaa. Hela imekaa. Weka ripoti. Na sasa sikiliza. Wewe si jeuri, nyinyi Wakinga si wajeuri, nampigia mdogo wangu.
Zunguka, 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 zunguka wewe, zunguka.
Bwana, utaniangusha bwana, utaniangusha bwana, kizunguzungu bwana.
Lazima nitakuweka buba chini.
Dada, naomba hiyo supu basi, supu, michapati, soda. Fanya haraka haraka, unajua pale Mbezi Luis sasa hivi mabasi tena yashakuwa issue. Unajua kipindi hiki cha sikukuu tena.
Uliagiza na chai?
Hapa dada, nikwambia utumbo wenye mafuta mengi.
Leo
Ngoja ngoja ngoja. Ishakuja hii. Mimi nataka mifuta mifuta, yani mipilipili. Lete na chai. Na toothpick. Mifuta mingi dada, nataka mifuta yani ne?
karibu. Sawa.
Kama kitu cha mafuta. Sukari ongeza, hii haitoshi. Sukari vijiko 9, mbona kama vijiko 2. Chai zao. Dada, ongeza milima au mindimu.
Nakuja.
Kwani wewe ndio umeweka maji kwenye ndimu mpaka unakuwa mbaili? Unakaa kama watu wa kwenye misiba bwana, mtu anakupakulia chakula kidogo kama kafa yeye.
Hii hapa chapati.
Chapati 4. Jaza michapati dada. Mimi nakula sasa, mimi nasafiri sasa hivi mpaka nikitoka hapa hadi Tabora, nani unadhani kilomita ngapi? Kilomita 1200 sijui huko. Alafu soda ziko wapi? Lete msoda. Profesa tena. Profesa Janabi, shikamoo.
Marhaba, marhaba, ujambo Mpoki?
Sijambo profesa, habari za kazi?
Tunaendelea vizuri na hapa Muhimbili tunaendelea kuhudumia wagonjwa.
Muhimbili wanasemaje?
Muhimbili tupo tunaendelea kuhudumia wagonjwa. Siwezi kusema tunaendelea vizuri au vibaya, lakini tunaendelea kuhudumia wagonjwa.
Ndio profesa.
Ni matumaini yangu unaendelea na utaratibu tuliokubaliana na maelekezo ambayo nimekuwa nikiyatoa kwenye redio na TV mbalimbali juu ya ulaji wa chakula asubuhi, mchana na jioni.
Profesa, mbona utaratibu ule ule, asubuhi na kunywa maji ya uvuguvugu?
Maji ya uvuguvugu asubuhi, alafu mchana
Ndio. Mchana nakula kipande cha papai, sio papai zima, kipande cha papai profesa.
kipande cha papai, very good. And jioni
Jioni umeniambia nile pela bichi.
pera bichi, unaweza ukachanganyia hata na dagaa kidogo kavu kama unatafuna.
Pela bichi na kipande cha dagaa?
Ndio, na pia ni vizuri kufunga. Nilisema sio lazima ule saizi. Ni matumaini yangu kama wewe utakuwa umefunga, utaanza kula labda saa 8 mchana wa leo. Ni matumaini yangu hujala toka asubuhi, si ndio?
Kwani profesa, siku wakati tunaongea kuhusu diet tulisema wiki ile ndo nianze?
Sio wiki ile, tulikubaliana tangu ulivyokuja hapa kwamba kuanzia hapo ndio anze utaratibu wa kufuatilia ulaji wa chakula vizuri ili kuupanga mwili wako ukae sawasawa, na tukakubaliana kwamba hupaswi kula baadhi ya vyakula asubuhi, si ndivyo unavyofanya?
Kwani profesa, sitaki kula nini asubuhi?
Asubuhi mambo ya machapati chapati, wewe sasa hivi stop, tulishakubaliana na ni matumaini yangu umeacha kuanzia wiki iliyopita.
Profesa, hata chapati?
Mambo ya masupu supu, chapati wewe
Mbona ulisema maandazi? Kwa sababu ngano nyingi, chapati haina ngano.
chapati na maandazi ni chapati na maandazi vyote vinatumia unga, lakini nikakwambia swala la supu, wewe na supu sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu supu ina ndio supu ina mafuta,
Na supu nisinywe? Uliniambia supu ya kongolo, ya utumbo.
hiyo ndio hatari zaidi. Kwa hiyo supu Kwa sababu inayo mafuta mafuta, na tunataka kukusaidia wewe uwe salama, uishi maisha marefu, uone vizazi vyako na vitukuu vyako. Ni matumaini yangu tangu wiki iliyopita hujagusa supu.
Sasa profesa, kwa ya masharti mimi naona bora nileewa tu. Kwa sababu kile ninachogusa
Siongelei kwa habari ya kula hewa, nasema vile tulivyokubaliana, hilo ni vitu vingi, matunda, kula papai,
profesa, daa yenyewe hii matunda utayapata wapi?
unaingia
Yamejaa mananasi tu profesa. Bora sehemu nyingine kuna mapeasi, kuna maembe, kuna maepo.
mwili wako ni sawa na wako.
Kwani Profesa Janabi, wewe kwako unakula nini?
Muhimu ninachokwambia Mpoki, fata utaratibu kama unataka kuishi vizuri na uishi maisha marefu. Fata utaratibu tuliokuambia kuhusu mpangilio wa chakula. Wewe epukana na haya machapati chapati, epukana na haya masupusupu ya kunywa bila mpangilio na uwingi wake, kwa sababu afadhali uchukue kakipande ka triangle ka chapati, sio chapati nzima.
Sawa profesa.
Na ni matumaini yangu hata ulaji wako ni chapati kidogo kakipande tu, si ndio?
Profesa, uliniambia kwenye Krismasi nisile pilau, nisinywe soda, itageuza utumbo takatakona, si ndio?
Ndio.
Nikaheshimu Krismasi yote. Tena chapati umetukataza, maandazi umetukataza, supu ya utumbo ambayo Watanzania wengi na raia wa chini tunaipenda umetukataza, kongolo nisile, nyama choma nisile. Profesa, nile magazeti.
Unasema
Yaani kila kitu umenikataza profesa. Sasa mimi si inabidi nile socks, nitakula socks au kiatu. Kila kitu. Haya, wali twende kwanza kwenye nani point profesa. Nile wali nisile?
wali ndio hatari kabisa,
Ha, ugali,
usisubutu.
ndizi Bukoba.
Kwenye ndizi ni chakula kizuri, lakini kina ndizi na ndizi.
Haya, ndizi mshale,
Mzuzu, unaweza kupata mzuzu.
mzuzu,
Mzuzu sawa, utaweza kula mzuzu, kipande cha mzuzu sawa.
makande, makande nao nisile.
Makande usile.
Ugali wa muogo,
Unaweza kupata ugali wa Serena.
ugali wa Serena, ugali wa mtama,
Serena mtama ni vyakula vizuri hivyo, lakini viwe na kiasi.
mkate.
Mkate hapana, samaki kipande kidogo ni sawa sawa.
Ah, profesa. Profesa unanisikia? Mimi naomba uendelee na professional yako na mimi niendelee. Maana nikikufuatisha wewe profesa mimi nitakuja kufa.
Moja ya professional yangu ni kukufundisha ule hivi, ndio maana niko kwenye professional yangu.
Ah, sawa. Mimi mtu mzima mpaka nimefika hapa profesa, ningekuwa nakula hivyo vitu vitu ningekuwa na nguvu, ningekuwa na watoto 8 mimi. Yaani nisile muogo, nisile viazi, nisile chipsi. Ah!
Kwa hiyo unaibishia profession.
Ah, wewe siku utaniambia nichinje kunguru wewe. Huku tunakwenda? Ah, nyama ya bata profesa.
Kula kila kitu unachotaka, kula chochote unachotaka, kula chochote unachotaka, lakini mimi nitaendelea kutoa elimu kwenye vyombo vya habari, vitu ambavyo Watanzania wanapaswa kuepuka, na nimeona namba hapa inaongezeka.
Nyama ya bata.
Siku moja hebu uje hapa Muhimbili ujionee namba ya watu wanaokula kama unavyokula inavyowaletea madhara na kusaidia kwa afya yako. Unaniona ni adui, kula unachotaka.
Ah, sawa profesa.
Tukutane hapa, utakuja.
Profesa, namba yako nafuta. We mwenyewe juzi nimekuona kwenye video unakula pilau, unakula naftari. Profesa Janabi. Pilau naftari na unachekelea kabisa. Alafu mimi unaniambia nisile hivi vitu. Profesa, mimi naona bora tusiwasiliane ili tuendelee kuheshimiana.
Tutakutana Muhimbili.
Na mimi mitaa Muhimbili sipiti. Nikifika Faya nakula mtaa Swahili. Nikipita kule Salenda napita mitaa Tambaza. Ah. Sawa, professional wako kweli tusile. Sasa nitakula nini sasa? Kila kitu profesa kakataza, kila kitu profesa kakataza. Ah. Dada, ongeza chapati mbili na utumbo wa mafuta. Yaani ukimsikiliza sana profesa, anaongea vitu vya maana ila sio kwa maisha haya sasa hivi. Ngoja nipige pige hivi kwanza, wakija hata wale crew baadaye wakute mchuzi. So wanatoka wajala kwao.
Be.
Ongeza tena utumbo.
Anko, nimekusikia hapa unaongea na Profesa Janabi. Tunakupenda sana. Tunahitaji bado kukuona. Kwa hivyo acha. Hii ni chai unaweza kutumia.
Kakataza na chai na kijiko kasema hakitaki. Sasa sikia. Kwa hiyo hudumii kwa sababu ya profesa kasema. Eh? Kama kuna simu ya mwisho hujaisikia profesa kasisitiza nisilipe.
Hapo kwenye kulipa. Wewe lipa hela. Lipa hela. Si umeshakula hapa supu, umekunywa supu.
Dada, hebu nisikilize.
Lipa hela.
Chapati tatu, supu za utumbo mbili, chai. Chai sijaigusa. Wewe si ndio umesema profesa kasema?
Subiri nikuletee umalizie ulipe hela. Shika. Lipa hela.
Nini?
Lipa hela.
Profesa kasema nisile.
Lipa hela.
Na wewe ndio umesema profesa na umemsikia kasema tusile. Profesa kasema tusile.
Hivi anko unajua hii ni biashara.
Profesa kasema tusile.